Kwa sababu kule kuna magumashi.
Upepo mkali haukuwa sababu ya ngalawa ya Fimbo kutoibuka mshindi wa kwanza katika mashindano ya ngalawa yanayofanyika kila mwaka katika viunga vya vijiji vya Fumba. Ngalawa hiyo ya Fimbo chini ya nahodha Suleiman Ali na msaidizi wake Kimoro wameibuka mshindi na kunyakua kitita cha shilingi 500,000 taslim baada ya kuishinda ngalawa ya Dege iliyokuwa tegemeo la washabiki wengi. Mashindano hayo ambayo ni kivutio cha wengi yalishirikisha ngalawa 9 ambazo ni Fimbo, Dege, Mjinga Hana Tiba, Najua Mtasema na Sabufa, ambapo nyingine ni Kesho Tena, Sio Zari, Bakisi na Bado Tupo. 6 zilimaliza mashindano hayo, 2 ziliharibika njiani na tegemeo la washabiki wengi Dege likakatika mlingoti hatua chache kabla haijafikia mfundani licha ya kupindisha mwanzo kwenye boya. Manahodha washiriki wa resi hizo hakuacha kujigamba na wengine kutoa sababu za kushindwa kwao.
Mashindano kwa mazuri, nimegoza mtu wa pili, kamba imeganda. Baada ya kuganda kamba nkaja nikampita Dege alikuwa mwanzo akaharibikiwa.
Leo pia hakuna ujanja, sio mimi sifanyi ujanja. Haki yangu ipo pale pale tu, mimi wa mwanzo wa mwanzo tu.
Mkuu wa wilaya ya Magharibi A Mwenye Usi Abdalla amesisitiza kuendelezwa kwa mchezo huo wa asili.
Tunaunganishwa na kitendo hichi, tunazidisha umoja wetu, tunazidisha mshikamano wetu. Kwa hiyo ni lazima tuuendeleze mchezo huu, na sisi ambao tupo tukiwa kama viongozi wenu kwa sasa hivi tunaahidi kwamba tutauendeleza.
Nao wadau wa resi hizo walishauri kutangazwa zaidi mashindano hayo.
Shamra shamra za miaka ya 53 ya mapinduzi yetu. Kwa hiyo wote wamefurahi, alhamdulillah. Na kama ambavyo imesemwa hapa, huu ni mwaka wa 3 kwa resi zetu hizi za ngarawa, ni jambo la utamaduni.
Nikiripoti kutoka Fumba ni mwanamichezo wako kiungo Maulid Kipevu.